Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. This is Q Tee, the Girl Child representative, Team WaksTikiTaka.
Shatta Bway ule mudia ngara. Bombo clat.
Alongside
Oh, DJ Rambo.
DJ Rambo, lakini hapendi kukua kwa kamera, anapenda off camera.
Nilikuwa nimemsahau, ameenda kwa vibanda kukula.
Before we start this video, unapenda kuambia watu bombo clat.
Yeah man.
Umeshikisha kila mtu jina bombo clat. Hebu waambie inamaanisha nini kwanza.
Inamaanisha tu bombo clat.
Ah ah, peleka watu na staple.
Okay, iko hivi.
Ehe.
Ubombo ni ungamwe. Ni unywinywi, ni utiriri.
Ehe. Yeah man.
Kama mtu anakufanyia ujinga, unamwambia oya uko na ubombo. Ukiona mtu anakubeba ufala, anakubeba ubombo. Unamwambia mimi nimeshuka, unibebi ufala sawa, nimekataa bombo clat.
Yeah man. Ubombo. Sasa basi ndio hiyo sasa. Sasa kuna hii video imekuwa ikitrend kwa mtandao. There's this guy, he was a script writer. Ali script write Nairobi Half Life. Hiyo movie ilikuwa that's one of the youngest, kama kuna jina kama hiyo, Kenyan movies that was ever ever shot. Au sio?
Yeah man.
Sasa huyu msee mazee, life imekuwa ngori, life imeenda ikachapanishwa na huyu msee mazee, hiyo movie ilikuwa noma tena sana. But saizi ukimcheki according to that video ni kama hata hakuna mkwanja, life imekuwa mbaya, life imeenda chini. Shatta Bway, what do you think about this industry, this Kenyan industry?
Yeah man.
Yani our media, not, let me not say media personalities, wanaita public figures.
Hata media, yes, okay.
Wacha tutumie jina public figures. Nini happen? Kuna cases mob zime happen. I don't want to mention names, but yenye imekuwa ikitrend saizi ni ya huyo msee wa Nairobi Half Life.
Okay.
What do you have to say about it?
Iko hivi, huyo msee kwanza mimi namjua, number 2 ni best yangu.
Beste yako, by the way, big up yourself to the fullest.
Yeah man, ile siku atajaiona.
Script writer mnoma sana.
Tuseme Nairobi Half Life najua iliandikwa na Wase Kibao na Wajeru walikuwa wameisponsor, lakini boy mwenyewe ni scriptwriter mnoma kwa vitu vingine tofauti, si ndio?
Yeah man.
So mimi thinking yangu ni ati unajua wasanii Kenya probably watu wakianza kuactia pale theater, juu watu wengi waanzia theater, ni watu waenda kuact wa escape poverty. Sio rahisi upate ati mtu wa Kibazenga ana act Kenya. Unasikiaga story mingi za wasanii hata watu wanaimba wametoka poverty. Unaelewa? So for that reason unapata kuna possibility huyu msee hajawahi shika do.
Yeah man.
Una get?
Yeah man.
Na akikuja kwa hii shughuli yako anajua atapata do, so do inamstukia. Kwa kichwa yako unajuaga mimi do unaweza pata nitumie ni kama tao mbili. Alafu siku moja unapata kama mita. Hiyo do unafikiria haitawaisha juu hujaoa. Kama kuna time una survive na 10,000 per month. Imagine umepata mita. Unajua kwa kichwa yako unajiambia hii do haitawaisha.
Yeah man.
Alafu unaanza kuitumia.
Unaanza kuitumia.
Alafu juu inakuchanga ile maisha yako mzee, kama ni kula wa kibanda, unaenda wa kibanda unaona hii do isongi, do inakusumbua. Unajipata sasa unaanza kwenda area za kibazenga, unaintroduce kwa vitu zingine ujui, unaanza kuzitumia. Una get? Probably ile do inaisha. Unaelewa?
Yeah man.
So shida kubwa mimi na feel ni ati before upatie msanii do mingi hivyo, unafaa kumpeleka kwa academy. Umfunze financial management. Una get? For example, huwezi anza kupatia mtu huyu gari na amezaliwa saa hii.
But to feel hizi vitu ni kama tunakuwaga tumefunzwa chuo sana sana.
Za kudu?
Kuna kitu inaitwa business studies nini nini. So una feel ni kama hizi vitu si, lakini tulipelekwa nazo na staple. Invest, invest, save, save. Saving culture tunashinda tukiambiwa kila siku. Shatta Bway, saving culture. Ukianza kupata mkwanja, is it that we are not saving? Ama is it that tunapata hiyo do tuna waste, ama ni do enough to get, ama ni venye unasema management ndio ikame through vizuri?
Mimi according to mimi, unapewa do hujawahi expect inakuchanga. Una feel haitawaisha. Juu unaweza kutajia wasanii kama Ashu. Mwenyewe mtu alipataga do, ana feel hii do itawaisha. Unaingilia vitu, sasa unaanza kuishi maisha yenye pia society inakupatia pressure uishi ile maisha wanaona ukiishi kwa TV.
Yeah man.
Unaona? By so doing ile do inaisha. Ile do ikiisha you don't know where to go to.
True that.
Juu pia watu wenye ulikuwa unaishi nao wanakutoka. Wanaanza watu hutumia do yako inaisha afu wanaanza kukutumia kama example.
Bas, wanakuwaste.
Wanakupoint, cheki alikuwa na do ndo ule sasa ako na nini?
Na ninyi ndio mlikula hiyo do, mlienda mkahango kama saizi wewe Shatta Bway.
Exactly.
Niko sure mabeste wako tu. Shatta toa mpango, ukienda pale mtaani, Shatta toa mpango, Shatta nini nini, kila mtu anakurukia rukia. Wewe ya Q Tee leo si wewe tupeleke na staple, una get vitu kama hizo.
Yeah man.
But mimi pia nasema hivi Shatta, wewe kama msanii ama wewe kama tu not media personality, wewe kama public figure, I think it's about time tuanze saving culture. Save, save. Kama do iko, saving culture iko kitu yenye iko mazee.
Kitu unajua, saving culture cannot happen if I am not financially disciplined.
Ehe.
Unaona eh?
What disciplines you in everything that you do?
Na you have to teach me You have to be taught financial discipline. Mimi nakwambia do uchanganisha watu. That is true.
It's true.
Kuna time ulikuwa una do unajipata na ngirichwani, unasahau zile vitu zote ulikuwa unataka kudu.
Ukweli, by the way. Yeah, man.
Unadu vitu huko umeplania juu una financial discipline. Hiyo kusave will come from that discipline. Ndio mimi nasema hivi, it is possible for every production house before upatie msanii do, mkalishe chini. You take the blame out of your hands. Isemekanange tulimwambia akakataa. Una get?
Yes.
Juu do inaweza, my friend, watu fanya vitu za watu crazy wakiwa na do.
Eh, ni ukweli.
Do uchanganisha watu.
Eh, uchanganisha wasee.
Unaona, kalisha tu mtu chini mwambie wewe na do, yo isha by the way, na sio wewe wa kwanza. Unaelewa? You can choose to learn from mistakes za watu or not.
Ama ujue kenye utadu.
Si ndio? Just like that.
Yeah, man, but mimi nasema tu wase wachangamke if you can. If you can, discipline yourself, start saving, start investing. Vile Shatta amesema, hii do hai last for long by the way. It does not last for long.
True that.
Sasa tuko na wasanii wako hapa wanaitwa Team Ganji. Team Ganji nataka watu join. Unajua hao ni wasanii wenye wako kwa industry saizi.
Mmoja wao tu akuja aongee.
These are people who are in the industry right now. So I need them to come and tell us. Jua, unajua hii ni kitu ina happen saizi. Wakam through watupeleke na rada watuambie. Watupeleke na staple watuambie history ya Mkwanja ni gani.
Okay. Jabaluta. Kuja hapa.
Jabaluta Korieng.
Mbogi ingine kama inakuwa inaogopa.
Huyu ni Jabaluta. Tuko na Kushman hapa, tuko na Mr.
Teke teke tu hii.
Team Ganji himself.
So sasa uzuri nyinyi ni wasanii.
Join Korieng.
Wasanii wanapata do wanapotea. Si ndio? Do inaisha, wanaanza kubaki sana wakistruggle. So swali ni nini ngori? Ni nini wasanii hawa learn from mistakes za wasanii wengine? What do you think is the problem?
Mi problem naweza fikiria saa hii ni ati watu wengi hatukalishi chini, unaambiwa fuata mtaratara fulani, maybe open business fulani, hata kama hii ingine ikileta shida, yani at least unapatiwa ile motivation na unaonyeshwa njia ya kuhandle do, unaona.
Yeah, man.
So ukiwa na watu wenye wanakusemea wako karibu na wewe, wanakuinspire, wanakuambia fanya hivi, fanya hivi na hii dodo, usiende tu una blame tena unatumia tumia tu kila mahali. Nataka unaongeleshwa at least unakuwa na zile maarifa, unakuwa tu wise, unafanya kitu shughuli poa.
Kush Kush unafikiriaje?
Mi nafikiria tu labda ni idea za mafriends, labda mafriends wanamwambia, "Sahii juu umeomoka, acha tuende hivi tupige sherehe at least one time watu waseme, nani alikuwa na doo."
Yeah, man.
Labda unapata hivyo ndo vile msee anaharibu doo zake, sherehe sherehe mingi tu.
Esco.
Mimi kitu mimi naweza waambia ni unapata msanii labda amesainiwa na lebo fulani, na hiyo lebo inamdishi mbaya.
Yeah, man.
Ajisevi kando, lakini sasa akitoka hivi akiachana lebo hivi anacharara, unaona?
Kweli kweli.
Sana kanikana kakitu, lakini unafaa tu kujipanga na hizo do, usipige sherehe pia kila saa. Kweli.
Warren.
Unasikia hapa pia kuna poor planning. Unapata yenyewe umetoka chini, haujaiguza do ingine mingi. Ukiingia ukipata hiyo do yenyewe inakustua. Wewe pia unataka ufloss uonyeshane venye uko na pesa yenyewe, unapata pia downfall inakuwa easy.
Kapi.
So for mimi naweza semaje pia venye tu amesema planning. Unafaa tu unajipanga, unajua kitu unataka. Sasa unajua ukiwa na msanii doze na kam zenye huku unapataga, unaona? So alafu unajiplan tu poa, alafu unakuwa na advisor, mtu anaweza kuadvise kwa kitu unaweza do kwa do yako. Hii itakuwa better.
Alright.
Yama nimekuwa Ital imekuwa true, tumeongelelea mambo ya wasanii hata si media personalities peke yake. Yani kila mtu tu ako kwa hii, we ni public figure, make sure you manage your money manze. Ni kungori huku nje, wenye unapiga nao sherehe saizi watakutoka manze. Shatta Bway.
Mimi nasema hivi kwa wale watu wanapatia wasanii hiyo do. Do this. Take your time. It's due diligence. Ongelesha msanii. Juu wewe uko na hiyo do mingi, ushajua vile inaweza poteza mtu ama isimpoteze. So wewe muongeleshe. Wacha apotee akijuaga ulimwambia. Out of, kama utaongelesha watu 10, watano watakusikiliza ama 7 watakusikiliza. Au sio? Muo life thing now. Muo fire.